Na nina uhakika kama utaelewa, maisha yetu hayatakuwa vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Zaburi 68:4 na 5 nimeshakueleza. Yeremia 20:13 na nitamalizia mstari hiyo miwili tu, alafu nitakuwa nimethibitisha kwa hilo andiko. Yeremia sura 20, uone kipengele cha sifa kinasimama na mstari gani. Yeremia sura 20 mstari wa 13. Nafikiri nitakuwa nimekosea. 20 ifike mstari wa 13. Bwana asifiwe. Nilikuwa Isaya, kumbe ni mimi nimekosea kufungua Biblia. Yeremia 20 mstari wa 13. Biblia inasema, mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana amefanyaje? Ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Huyu anasifu, lakini anasifu, hiyo ni shukrani. Kwa nini? Anamwelezea Mungu kwa kile ambacho amefanya. Na amefanya kitu gani? Ameponya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. Mwache huyo mhubiri mkubwa sana. Bwana asifiwe. Paulo anasema hivi kwenye mstari wa 16, na nafikiri mstari tunaupenda wengi.